Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Habari yako pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fizi Empire Television. Ni vizuri sana kukukaribisha kwenye chaneli yako pendwa ya Fizi Empire Television ambayo ni kisima cha habari na burudani. Unaposikia jina hili, fahamu kuwa unapata taarifa za kuaminika na pia burudani murua.
King, King. The king of beats.
Chitakulanda kushibila weni punition yatofanda ngamoko nakobela tension ni vya kiro hawezelewa ni vya mahewa vya mahewa façon dont tu me manques baby vya
Asante sana kwa kushiriki nasi taarifa hizi kuhusu ujumbe wa Achillian, mwanamuziki mashuhuri kutoka Kivu Kusini. Ni muhimu sana kusikia sauti za wasanii kama Achillian wakizungumzia masuala yanayoikumba nchi yao, hasa migogoro inayoendelea Kivu Kaskazini na Kusini. Kupitia ujumbe wake kwenye Facebook, Achillian ametoa maoni yenye hisia kali na ya kutafakari kuhusu hali ya sasa nchini Kongo. Amegusia mambo kadhaa muhimu yakiwemo wito kwa vijana kuwa na busara. Mstari wa Achillian anaonyesha kuthamini maisha ya vijana wa Kongo na kuwahimiza wawe na akili na hekima katika kipindi hiki kigumu. Anasisitiza kwamba hawapaswi kupoteza maisha yao katika vita visivyo na maana kwa kisingizio cha uzalendo usioeleweka. Huu ni wito wa busara sana kwa vijana ambao mara nyingi huathirika zaidi na migogoro. Kukata tamaa na viongozi. Kuna hisia kubwa ya kukata tamaa katika ujumbe wa Achillian kuhusu viongozi. Anahisi wamewaangusha wananchi baada ya kuahidi mengi wakati wa kampeni za uchaguzi. Pia anasikitishwa na tabia ya baadhi ya askari wenyewe kuwanyanyasa raia badala ya kuwalinda. Hii inaonyesha pengo kubwa la imani kati ya wananchi na viongozi wao. Wakongo kama adui wa Wakongo. Hii ni kauli nzito sana na ya kuumiza. Achillian anaeleza kwa uchungu kwamba adui mkubwa wa Kongo kwa sasa ni Wakongo wenyewe. Anakosoa tabia ya baadhi ya Wakongo kutokuwa na mshikamano, kuchekeana wakati wa shida na hata kufurahia matatizo ya nchi yao. Huu ni mtazamo unaotupa changamoto kubwa ya kujitafakari kama taifa. Ukosefu wa nidhamu na ubinafsi. Mstari wa Achillian anaona kwamba ukosefu wa nidhamu na ubinafsi miongoni mwa Wakongo ni chanzo cha matatizo wanayopitia sasa. Anasema wanavuna matunda ya usaliti wao wenyewe. Hii ni changamoto ya moja kwa moja kwa kila Mkongo kujitathmini na kubadilika, kuangalia nyuma na kukiri makosa. Mstari wa anawaalika Wakongo wajikumbushe utawala wa ndugu zao wenyewe na kujiuliza kama walikuwa na furaha na maendeleo. Jibu lake ni hapana, akitaja matatizo kama mfumo mbovu wa elimu, ukosefu wa ajira, ufisadi, ubaguzi na umasikini. Hii ni tathmini ya kina ya changamoto za muda mrefu zinazoikabili Kongo. Hofu ya ukoloni mpya. Mstari wa Achillian anaeleza hofu ya nchi yao kuelekea kwenye ukoloni mpya kutokana na makosa yao wenyewe. Hata hivyo, ana matumaini kwamba hali hii inaweza kuwa fursa ya kuwazua upya. Hii inaonyesha wasiwasi kuhusu uhuru wa kweli wa Kongo na pia matumaini ya mabadiliko chanya. Hitimisho la Achillian. Ujumbe wa Achillian unamalizia kwa wito wa kuishi kwa amani, upendo na maendeleo. Anahitimisha kwa sala ya Mungu atulinde na ishi mashariki, akionyesha mapenzi yake kwa eneo lake na nchi yake licha ya matatizo. Ujumbe huu kwa ujumla ni wa kukata tamaa, hasira na huzuni, lakini pia ni changamoto kwa Wakongo wote kutafakari, kuwajibika na kutafuta njia ya kuelekea amani na maendeleo. Ni ujumbe unaoonyesha upendo wa kweli kwa nchi na watu wake licha ya hali ngumu. Umeomba pia kusikia ujumbe wake kwa lugha ya Kifaransa. Kwa bahati mbaya, ujumbe huu uliotolewa hapa ni kwa lugha ya Kiswahili. Hata hivyo, maana na hisia alizoeleza Achillian zinabaki kuwa sawa hata kama ujumbe huo ungetolewa kwa Kifaransa. Lugha ni chombo cha mawasiliano, lakini hisia na ujumbe mkuu ni muhimu zaidi. Asante kwa kuendelea kutazama Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani. Ni muhimu kuwa na vyombo vya habari vinavyotupa taarifa na pia kutoa burudani, na Fizi Empire Television inaonekana kufanya kazi hiyo vizuri. Asante tena kwa swali lako. Kama una maswali mengine au unahitaji msaada zaidi, Usisite kuuliza.
Ndo kucheke, upate ukose watajaji, wameumbiwa sababu ya kukumu tu. Wanasahau Mungu mpaji, hata wini watadai kuwa wameroga tu. Walisema sitoweza, mara hawatonicheza.